Unaona?
Sasa umeona? Demu mweupe mimi sio vitu vyangu, mademu mweupe.
Mimi mwenyewe sio vitu vyangu.
Mimi mwanangu, mimi chochote kinachopumua napita nacho.
Uangalie sura.
Bwana
Siangalii sura.
Niaje?
Shwari.
Kama kaa.
Sogea huku bwana.
Kwa sana familia.
Hamna usiwazi. Nyama eh?
Nilikuwa naambia kuhusu issue ya Kamala. Umemwona leo Spider?
Kama anajua.
Kamala anajua.
Sasa Kamara jana alikuwa anawahi kutoka kwenye mstari kwenye zile penalti.
Nini wewe?
Yaani penalti haijapigwa yeye kashaenda miguu yote miwili haitakiwi.
Au sio?
Na mimi nilikuwa nyuma pale ball boy nikamwambia Kamara unazingua, akasema si shut up nini sijui Kiingereza.
Kama
Ah.
Nikasema sawa.
Sawa. Sio kesi.
Ila Manara.
Manara, shida gani siku hizi Manara?
Maana shida, yani shida yake.
Manara ana shida. Yaani Manara ana shida. Kwa sababu Manara mimi familia. Yaani alipozaliwa pale nyumbani kwao mimi kama family friend yani. Kwa Manara ana shida, alafu mimi si mmoja tu Manara.
Umesikia?
Yaani nyewe kwenu ndo aje, kwetu anakuja.
Ah.
Nani unaona kwa mfuga kama unaingia banana.
Bonge la ajali.
Hivi ndio ile ajali ambayo nilisikia imetokea hivi.
Mwanangu, unasikia?
Mpaka unavunja viuta.
Ndio maana maandiko yanasema hatujui siku wala saa mwanangu.
Wewe kile kitu unajua umevunja.
Ile ajali nimeishuhudia kwa macho yangu.
Sio.
Acha utani mwanangu.
Kweli.
Kwa sababu ile dada ilibidi nipande mimi.
Acha basi.
Nataka niingie hivi lori na sita. Mfukoni na 600. Alafu muda huo saa 6 nikasema hii sita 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 Freemason hii. Nikaacha sijapanda.
Ah. Laimu. Sasa si juzi kuna boxing moja ilikuwa inaendelea huku Mwananyamala huku.
Zile championship ile.
Ile chapo.
Mwananyamala nilikuwepo pale.
Wewe. Sasa kuna bigi moja ilikuwa mbao kidali.
Mwili.
Mwili hivi limejaa kweli. Mmoja kwa kakatia pale.
Hasa pale mimi pale unajua nilikuwa nimekaa wapi kwa pale? Mlangoni pale.
Ulikuwa mga.
Hapo na viatu vyangu nishatoka kununua floor kule. Nilienda Vijana Mall, sikwenda Mlimani kwa sababu mimi saishi pale Mwananyamala karibu na Vijana Mall.
Ah.
Sio jua anauza viatu bei che pale. Viatu vizuri.
Ah.
Floor shoes, si unajua?
Hayo tunafahamu
Kwa na viatu vyangu vile vya kishua vile nimetoka navyo floor naenda pale. Nikasema hapa ili kuna usalama, nifunge ule mlango.
Ah, sasa wewe ndio ulikuwa mlangoni?
Jamaa inaonekana
Eh.
Yule mshikaji alivyoingia kwanza alifunga ule mlango pap, alianza yule na yule lawiti wote mule ndani.
Ameanza
Alianza na mshikaji wa mlangoni nakwambia.
Wewe mwana ndo.
Kwa hiyo jamaa
Kwa hiyo yani jamaa
Wote, wote.
Pale pale Mwananyamala.
yani pale pale kumbe. Mwana ndo alinani alilia.
Alifanyaje?
Yaani alianza na yule mshikaji wa mlangoni.
Wa mlangoni.
Wewe si ndio mshikaji wa mlangoni?
wewe ndio ulikuwa mlangoni.
Wewe si ndio mlangoni?
Yaani mlangoni si ulikuwa wewe?
Yaani umesikia? Kuna shughuli, enda huko.
Kwenda.
Wewe ndio ulifunga mlango.
Nilifunga sawa.
Wewe ndio ulifunga mlangoni.
Mlangoni alikuwa nani?
Mlangoni alikuwa nani?
Nilienda.
Wewe ndio ulifunga mlango.
Mlangoni alikuwa nani?
Mlangoni alikuwa nani?
Jibu swali unaulizwa, mlangoni alikuwa
Aliyefunga mlango nani? Wewe ndio ulifunga
Mlangoni alikuwa nani?
nani?
mlango wewe.
Hatujaelewana vizuri.
Mlangoni alikuwa nani?
Hapana, wewe ndio
Mlangoni alikuwa nani?
Bouncer, sikiliza.
Bouncer eti.
Sikia, yaani mimi ndo maana nauliza, nyie mlienda Mwananyamala gani mnayoongelea nyie?
Hey, hey, hey.
Hey.
Sasa mimi nilikuwa B. Sasa
Dakika za jioni.
Hivi mpenzi, kwa nini ununui gari kama wenzako?
wewe si ndio mwenzangu, mbona huna gari? Unajifanya nani nani? Alafu napata malalamiko mengi. Oh, huyo mwanamke wako kaja kipindi cha mavuno. Hamjateseka wote.
Unataka nije kipindi gani sasa?
Cha kupanda labda hivi kupalilia.
Ah, mimi nataka cha kushuka.
Cha kushuka.
Mm.
Kushuka chini. Chini.
Tuachane na haya mambo bwana. Mpenzi, mimi kwani unione leo nimependeza, nataka unipige picha.
Umeshaini vidoti doti nini?
Eh.
Pacome.
Eh?
Mtoto kapiga picha. Kuona kupigaje basi?
Sikia mpenzi, naomba unipige picha nzuri, usinipige na picha yako mabaya kila siku.
Sawa.
Sikia, sasa hivi unanipiga kama naruka, sawa?
Kama akawa mpiga shoti ya umeme hivi.
Naruka hivi.
Mapozi yako haya. Ruka sasa hivi. Tena tena.
Nitaanguka bwana.
Tena tena.
Okay.
Cheki unyama huo. Cheki picha hizi.
Sasa ndo picha gani hizi? Picha mbaya zina mawimbi mawimbi hivi. Kichwa kama mna vichwa vitatu sijui.
Ya kweli. Asa simu yako si ndio shida? Yaani hapa sema bila Tecno Camon 40 hapa. Sidhani kwa sababu ile wana flash snap. Yaani hata object ya move hivi inamchukua kama amekaa sehemu nzuri hivi.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Sema haijatoka ile. Tunaweza tuka pre-order ile. Unajua ku pre-order Kiingereza, yani kuorder kabla haijafika.
Tunanichukulia
Au tuchukue Pro.
yoyote.
Yes, kupreorder simu yako mpya ya Tecno Camon 40 na Tecno Camon 40 Pro ni rahisi sana. Ingia kwenye Instagram page yetu ya Tecno Tanzania, utakuta link pale kwenye bio, unaingia, unaona sehemu imeandika pre-order hapa. Unabonyeza inakuja pre-order now.
Unaingia pale, unachagua aina ya simu unayotaka. Labda ni Tecno Camon 40 Pro au Tecno Camon 40. Aha, unachagua sifa zake, labda storage 256 au 128, ni wewe tu. Unachagua rangi, labda nyeusi au green, ni wewe tu. Baada ya hapo unachagua store, duka ambalo utaenda kupata simu yako. Kama ni mawakala wetu wa Tecno au maduka ya Tecno kabisa. Baada ya hapo unalipia kwenye malipo sasa. Tecno Camon Pro unalipia 30,000. Na simu ikishakuja unapata punguzo la 70,000 kwenye ile bei yake. Na kwenye malipo sasa, Tecno Camon 40 unatoa shilingi 20,000 kupreorder, na simu ikija unapata punguzo la 60,000 kwenye bei yake halisi. Huku Camon 40 Pro unatoa shilingi 30,000 na simu ikija unapata punguzo la 70,000 kwenye bei yake. Tecno jamani. Kumbuka Tecno Camon 40 ni water resistant, yani haingizi maji hovyo, na Tecno Camon 40 Pro ni waterproof, yani haingizi maji kabisa, hata uingie nayo kwenye swimming pool. Kumbuka mwisho wa kupreorder ni tarehe 15 mwezi huu wa 4. Preorder mapema upewe tarehe ya kuchukua simu yako. Na kumbuka tena, ukipreorder unapata zawadi, ukija kufuata simu unapata zawadi. Tecno Tanzania. I say kuna miaka fulani Tanzania kila mtaa ulikuwa na library ya movie. Alafu muhusika wake mara nyingi anakuwa alifeli form 4. Ila kwao kulikuwa na computer. Ameshindwa kwenda library ya shule, kwa nini asifungue ya kwake? Sijui umenipata hapo. Wanaitwaga kina Shebirumbi. Wapo serious na kazi au unamkuta amekaa zake hivi. Tu ana download pilau hapo sijui nini, mteja anaingia. Pap! Karibu karibu. Napata movie. Single 500 series book. Unataka nini? Kulfi. Kulfi sina episode 500 hiyo. Nakufanyia 5,000. Wewe una shilingi ngapi? Mimi na 300, 300. Lapo nalijua. Chapa. Ana muda wa kukubembeleza sijui. No, ukienda kwenye duka lako unakuta makasha makasha, sijui fungu la kukosa, sijui Kanumba kafanya nini. Unaambia napata yeye, anakwambia hii njoo kesho jioni, ishaondoka hii. Biashara tu. Alafu wengi wanakuwa hawajui Kiingereza sasa. Mimi nishakwenda banda moja nikamwambia naomba horror movie. Akasema unaomba nini? Horror movie. Hiyo haijatoka. Anaambia hiyo haijatoka hiyo. Hiyo season mpya, sema afu hawasemi season, wanakuambia season. Uzuri sasa hao jamaa hawabagui. Yaani wanakupa movie zote zilizotafsiriwa na zisizotafsiriwa. Unajua sisi tuna ma DJ wetu, unakuta Rufufu Mkandala, huyo alikuwa anajua kuigiza sauti, huyo anakuambia alikuwa anataka kufanya nini huyo? Alikuwa anataka anibake mimi. Rufufu, rest in peace. Kuna DJ Mark anakuja. Hapo sijamtaja Afro hapo. Kitambo enzi hizo. Hapo anauza machaja, kuna chaja la pweza. Unajua chaja la pweza lile? Unakuta chaja moja ina jembe, ina sijui type C, sijui nini. Yote hapo pale. Alafu kuna chaja ile moja ile jembe ambayo ina kitaa chekundu. Hiyo moja tu. Ile siku tatu inaharibika. Ukiweka chumbani chumba kizima kinakuwa chekundu. Sasa tumetokea mbali. Alafu hapa sasa ana kobe. Unakuta banda lake library ina kobe 8. Watu wanapishana tu, betri langu bado haijajaa. Haijajaa. Asa wanachajia kobe afu anataka ije chapu. Hujui mwendo wa kobe. Chajia farasi uone. Sijui umenipata hapo? Alafu sasa kuna muda waha waga wanakuja kuweka nyimbo sasa. Wao ni nyimbo tu za Diamond nani. Alafu kuna muda hawajui jina la nyimbo, wanajua inavyoimbwa tu. Wanafika pale wanasema DJ nataka ile wanaosema ai. Ya sasa ai nyimbo gani tena hiyo? Hebu nikutafutie. Anahangaika jamaa library. Inakuja ai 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 hiyo hiyo. Waha. Sasa kipindi hicho sasa wengi tulikuwa tunatumia CD, ila wakishua tayari walikuwa washaanza kutumia flash. Wakienda library hivi, naomba movie, anatoa flash hivi. Afu wale usiku alikuwa haziamini flash nyingine. Anachukua flash ile anachomeka ile. Mara anapiga piga CPU hivi. Dogo, flash yako ina virus. Utaniibia kompyuta yangu. Walikuwa wanalinga. Ataharibu wapi bwana kompyuta yako mbovu? Njoo hapa iCare Technology. Tupo Mbeya mjini, stand hapa Kabwe, unakuta bango safi kabisa, duka zuri iCare Technology. Unapata kompyuta safi kuanzia bei ya chini 250,000. Laptop, desktop, kuna accessories zake, unapata printer, unapata photocopy machine, unapata begi la kuwekea PC yako, unapata storage, unapata mpaka mapadi ya kuchezea game. Yani ni vitu ni vingi. iCare Technology. Uzuri sasa delivery tunafanya mikoani, na tuna matawi zaidi ya matatu. Tuna Dar es Salaam, tuna Mwanza, tuna hapa Mbeya, tuna Arusha, Na Dodoma iCare Technology. Upate PC yako safi, uenjoy ulimwengu wa teknolojia, ufanye kazi zako vizuri, bani CD zako safi kabisa. Karibu sana.